Yo, karibu sana kwenye trending chapter kama kawiz. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Maushop Rasta au vipi? It's been a while, ni muda mrefu sana hatujakuwepo hapa, lakini it is what it is. Tuko hapa sasa hivi kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mama Sabrina Fashion, anafanya hii hapa itokee kwa mara nyingine. Ni aje mzee wangu?
Oh yeah, bana kama kawaida.
OG.
Oji sana.
Good kabisa.
Kitu.
Bwana, vipi weekend mzee wangu imeendaje?
Weekend kwa upande fulani ilikuwa good sana.
Yeah man.
Kimwanza Mwanza pia tumeshuhudia vitasa.
For sure.
Wanaitwa wamezichapa ngumi.
Noma sana.
Mwanza iko nyuma sana, lakini pia weekend kwa design fulani kwa siku ya jana ilikuwa kinyonge kwa sababu industry entertainment kidogo tumepata pigo.
Yeah. Yeah man.
Yeah, director amefariki.
Yeah man.
Ni kitu fulani ambacho pia kilikuja kutoka kuiharibu weekend, lakini tunaambiwa kwamba mtu akifariki ni muhimu zaidi kusherehekea maisha yake na sio kulia wala kuhuzunika.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hiyo ni moja kati ya story ambayo imetuweka hapa siku ya leo au vipi bana, unafahamu?
Oh yeah.
Ni moja kati ya story ambayo imeenda viral sana weekend. Da, tumempoteza director kama ulivyosema, Khalfan Almandro.
Yeah.
By the way ametangulia mbele za haki na ilikuwa ni bila kutarajiwa, unafahamu vizuri kwa mujibu wa mashuhuda, watu ambao wapo karibu naye, mfano Joh Makini pia Askana na watu wengi wamezungumza.
Yeah.
So labda ungetupa kidogo kiunago baga ilikuwaje na vitu kama hivyo.
Kwa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba director Khalfan alipata ajali, baada ya ajali ambayo ilipelekea yeye kupata stroke kwenye mkono wake, lakini alikuwa ameumia mkono pamoja na mguu.
Yeah. Yeah man.
Sasa baada ya kuumia vile alipelekwa Muhimbili pale kwenye taasisi ya mifupa kwa ajili ya kupata matibabu, lakini ndo mauti ulimfika pale siku ya jana asubuhi.
I see.
Kwa hiyo shortly ni vile ambavyo taarifa ilivyotoka ni hivyo, kwa kilichopelekea mauti wake ni ajali.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na alifariki usiku wa kuamkia Jumapili
Usiku wa kuamkia Jumapili tunasema kwamba jana asubuhi, maana ni alfajiri ile pale.
au jana asubuhi. Yeah man.
Yeah.
Of course, rest in peace, unafahamu. Lakini pia moja kati ya kitu pia ambacho kilienda viral sana, Diamond Platnumz pia ameonekana kwenye shughuli ya mazishi ya Almandro Khalfan na alifanya kitu kikubwa sana kuorganize mazishi, alisoma pia kulahani, tulishuhudia pia hiyo kwenye ule msiba.
Yeah. Yeah.
So ni kitu pia ambacho kimezungumza kitu kwenye industry, kwa sababu Diamond anatajwa ni moja kati ya msanii ambaye waga kama he's don't care hasa linapokujaga kwenye hili swala, lakini yanayoendelea maybe behind the scene sisi hatuyafahamu.
Yeah. Ngoja tufahamu.
Hii scenario kwa upande wako imekaje hasa kabisa tukizungumzia kwenye hii industry entertainment?
Pengine sio Diamond peke yake ambaye mtu mwenye ushawishi ambaye alihudhuria jana.
Yeah.
Tumeshuhudia watu wengi sana. Madirectors kibao sana walikuwepo pale.
Yeah.
Mfano mzuri Hanscana, mtu ambaye pia amefanya kazi na Khalfan kwa ukaribu, lakini pia Jose, director Jose, director Kenny, madirector kibao sana.
Yeah man. Yeah.
Lakini pia unajua Sniper, tasnia entertainment ni kubwa sana, na ukija kwenye engo ya directors, wataalamu ambao wanazalisha video za muziki hususan katika game ya Bongo Flava ni wachache sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo ni yani tasnia imepata pigo kwa sababu ya uchache ambao upo wa madirector.
Yeah.
Na pengine Diamond watu huwa wanaweza, naweza nikasema watu huwa wanamtafsiri vibaya kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo yeye alivyo na ushawishi, tukio fulani likitokea asipoonekana, of course inaweza ikawa ni topic fulani.
Yeah.
A good example ni misiba ambayo ilitokea hivi karibuni, au sio?
Yeah. Yeah man. Yeah.
Mfano mzuri tuseme msiba wa Gardner G. Habash.
Okay.
Diamond akaonekana, lakini ndugu zake walionekana, kina Esma, kina nani.
Mama Dangote pia nilimuona.
Mama Dangote pia alienda. Na kitu ambacho kilikuja kutolewa wazi ni kwamba Diamond hakuwepo Tanzania. Umeshaona?
Yeah.
Lakini pia alifariki Director Nisha mwaka jana mwishoni tarehe 12 Disemba kama sikosei.
Yeah.
Lakini pia alifariki Geoff Master.
Yeah, sure.
Umeona? Ni watu ambao katika tasnia ya entertainment ni watu muhimu, lakini hatukumuona Diamond kwenda pale, sio kwa sababu labda hakuguswa na msiba, mimi naweza nikasema hivyo, sio kwa sababu labda he don't care, kwa maana ya kwamba huwa hajali kile ambacho kinatokea au vipi, ila ni kwa sababu tu pengine alikuwa na majukumu mengine hapa na pale, lakini hatujui nyuma ya pazia nini ambacho alishiriki kwa namna moja ama nyingine, si ndio?
Okay. Yeah.
Na mimi napenda kutoa tu kama ushauri kwa vitu kama hivi ambavyo vinaigusa jamii, vinaacha simanzi na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa mfano kama msiba, umeona?
Yeah.
It's better zaidi kuwapa shout out, kwa consider zaidi, kuwapongeza, kuwathamini zaidi wale watu ambao wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine kwenye msiba fulani, pasipo kujali wale ambao hawajaenda.
Yeah. Hawakuwepo. Isiwe story kwamba mtu fulani hakuwepo.
Wale yeah, yani mtu ambaye hakujitokeza tunamkeep constant.
Yeah, man.
Haijalishi aidha hajaguswa kwa mabaya, labda hakuwa na mapenzi na marehemu kwa namna moja ama nyingine, walikuwa wana beef na nini, haijalishi.
Yeah.
Sisi hatutaki kuwa discuss kabisa, kwa sababu sababu ni nyingi sana.
Okay.
Ukitaka kusikilize mzee, yani ni hapa na Bongo, hapa na Dar, sababu tukizipanga zitatajwa.
Au sio? Yeah.
Lakini wale ambao wamejitokeza kufanikisha mpaka msiba umefika sehemu tunasema kwamba ndugu umefarijika, au ndo tunao ambao tunashauriwa zaidi kuwapa shout out, au sio?
Yeah, man.
Kwa hiyo mbali tuna Diamond kujitokeza, imekuwa pia of course imekuwa ni kitu kizuri sana, kime sound good, kwa sababu pia Khalfan amefanya kazi na Diamond, unajua, na Khalfan ni miongoni mwa director wale katika hii kizazi cha hivi karibuni baada ya kina Adam Juma, kizazi cha kina Hanscana, kina Khalfan pia walikuja wakawepo pale, wamezalisha vitu vingi, wamefanya mapinduzi makubwa yani, umeona.
Yeah. Yeah. Ndo akaingia na Khalfan. Yeah, yeah.
Kwa kuongezea pia nimependa sana Joh Makini alichokizungumza, lakini pia tu Joh Makini pia ni icon, ni mtu fulani mfano wa kuigwa, hayupo nyuma sana kwenye vitu kama hivyo ambavyo vinatokea.
Alichokizungumza. Yeah.
Lakini anasema, nimefuatilia pia kwenye post yake, anasema kwamba last time walikuwa kwenye msiba wa Zuchu Zuchero, yule wa IOTV, and the last time walikuwa pamoja na director Khalfan.
Yeah, man, yeah, man.
Kwa hiyo unaweza kuona ni distance ndogo sana, kama wiki tu.
Okay. Yeah.
Yani wiki iliyopita tulikuwa wote, lakini jana ameenda kumzika.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Naoma sana, na umeizungumza pointi moja kwamba kwenye tasnia hasa ya uongozaji wa video hapa Tanzania tuko na watu wachache, umeelewa vizuri.
Oh yeah.
So nataka tuone namna gani mchango wa Khalfan kwenye industry, ukizingatia pia ma director ni wachache hapa, au vipi bwana?
Yeah. Yeah.
So pengo la Khalfan kwa nafasi yake, of course tunajua alizibiki kwa sababu Khalfan ndio yeye, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
So niambie vile ambavyo industry hasa ya uandaaji wa video kwa maana ya directors na vitu kama hivyo kwenye engo hiyo. Of course tumepoteza kitu kikubwa I know, lakini sasa pengo na vitu kama hivyo na uhalisia wa sasa ikoje na Khalfan ameshaondoka?
Yeah. Kama unavyosema, of course Khalfan ni Khalfan, amefariki, kaondoka na ujuzi wake na kila kitu ambacho ako nacho yeye.
Yeah. Yeah.
Sasa ni pengo tayari.
Yeah.
Kama hivyo tasnia ilikuwa na yani tasnia ilivyo kwenye upande wa waongoza video wapo wachache, kwa hiyo ni pengo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vitarudi nyuma.
Yeah.
Let's say kwa mfano project ambayo Joh Makini alikuwa nayo na Khalfan, sijui sasa kama itaendelea au vipi, kwa sababu mwisho wa siku mwenye taswira ile ya end product ya kile ambacho alikuwa anakizalisha ni yeye mwenyewe ambaye amefariki.
Yeah, man. Okay.
Umeona? Lakini sio hivyo tu. Khalfan alikuwa tuseme kuna watu walikuwa wanamtazama nyuma kama kioo. Pengine wanaweza kawa disappointed kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bro ndo huyu hapa alikuwa anatuelekeza kwa namna moja ama nyingine, 1 2 3, pita hapa, pita hapa.
Yeah, man. Yeah.
Sasa hayupo.
Yeah, man.
Umeona? Kuna kitu ambacho yani hakitakuwa sawa, ndio.
Kimeondoka. Yeah. Na unadhani pia our directors kuna haja pia kuzalisha warithi wao? Mfano kama Khalfan pia by the way ameondoka kama hivyo, angekuwa labda na mtu. Tuliona pia Ken alitokea kwa Hanscana, lakini sasa hivi yuko pale juu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nadhani unaona pia kuna hiyo haja ya wa directors inatakiwa wawe na watu ambao watawarithisha ujuzi wao, kwa maana hata kama akiondoka tunaweza pia kuona mtu ametokea kwenye kizazi hicho cha Khalfan.
Definitely.
Yeah.
Yani ni wazi kabisa inatakiwa hicho kitu kiwepo, kwamba yani kurithishana, kupokezana vijiti tunasema, au sio?
Yeah, man.
Kwa sababu mambo ya yani industry inakuwa, siku hazigandi pia ndo kama hivyo, kuna vifo na vitu kama hivi vinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo wakiwepo warithi inakuwa ni kitu kizuri, kunakuwa kuna mwendelezo kwamba director fulani alishia hapa, kuna watu fulani wanaendelea mpaka pale. By the way, hata hivyo urithi upo, kwa sababu Khalfan sio mwanzilishi wa kudirect video Bongo. Aliwakuta watu, si ndio?
Nazungumzia ile product ya Khalfan.
Ya, yani kwamba
Yeah. Si umeelewa vizuri?
Mfano mzuri, ukiangalia video za Hanscana na Kenny ni video ambazo zinang'aa sana, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
So hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna namna ambayo Kenny pia ana uhanskana fulani, sio?
Amepata unyama fulani wa Hanscana. Okay?
Umeelewa vizuri?
Yeah.
So hapa naizungumzia ile testi ya labda testi ingekuwepo kama tungepata mrisi wake pia.
Ya Armando. Of course, japokuwa sija dig deep kujua hilo kwamba kuna vijana gani ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine, labda inaweza ikawa ni product ya moja kwa moja kwamba yes, huyu ana uhalfani fulani, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mpaka mauti unamfika pia Alfani alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana Wanene, Wanene Entertainment, au sio?
Alikuwa anafanya kazi na Wanene Entertainment.
Video nyingi za ambazo tunazishuhudia za Wanene TV amezifanya Alfani kwa kiasi kikubwa.
Amezifanya Alfani, yeah.
Kwa hiyo pengine sasa ili kuipata ile test ya moja kwa moja na kuitolea majibu, tuangalie sasa project ambazo zitaendelea pale Wanene. Pengine kuna kitu anaweza kama amekiacha kwa director ambaye au directors ambao sasa wamebaki pale Wanene TV au Wanene Entertainment.
Yeah. Yuko yeah, tuliiweka sawa kwamba iwepo pia haja ya directors kuwazalisha watu wengine.
Yeah.
Sionekane wewe umekaa kwenye industry muda mrefu alafu unaondoka, basi ujuzi wako wote unafanyaje?
Yeah, unaishia kule.
Unapotea. Inatakiwa pia ufanyike uwekezaji kwa vijana au vibana wapya.
Yeah.
Na of course tuna dakika moja kama sio mbili, au sio bwana?
Yeah.
Nilisoma moja kati ya posti kwenye hiyo issue ya kudirect, au sio bwana?
Yeah.
Sasa hivi kuna moja kati ya posti iliandika kwamba sasa hivi Bongo kuna wanawaita wang'arisha video, sio umeelewa vizuri, ila sio directors.
Yeah.
Huyu jamaa kwenye posti yake alimaanisha kwamba kitu ambacho kinamisi sasa hivi ni mtiririko ama wa story.
Wa story. Yeah.
Tunakosa ile storyline, sio umeelewa vizuri. Lakini kikubwa anachoangalia ni kwamba ameweka masofa, ametengeneza seti kali, umeelewa vizuri, artist kavaa vizuri, sijui yuko wapi.
Artist kavaa vizuri.
Lakini ukizungumzia ile taste ya story, nitakupa mfano mzuri. Labda ukiangalia video kama ya of course kwa hii miaka miwili, I mean, ama huu mwaka mmoja 2023 24, angalia video ya labda Diamond Platnumz, nini ile Zuena, ama hii nyingine ile ya Tapita, sijui kuna story fulani ambayo ina communicate moja kwa moja, sijui umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah, yatapita. Yeah. Yeah, ina communicate moja kwa moja. Yeah.
So akazungumza kwamba sasa hivi kuna wangalisha video sana na wanatajwa ni madirector wakali, lakini storyline zao hazifanyi vizuri.
Yeah.
Ikoje?
Of course ni mtazamo wa watu, au sio?
Yeah.
Yeah, ni mtazamo wa watu, lakini hata ukiangalia hata tukirudi hata kwenye uhalisia sasa, hata kazi zenyewe ambazo zinatakiwa zifanyiwe story zikoje?
Kwenye uhalisia tu. Yeah.
Yeah.
Okay.
Ngoma yenyewe, yani director si anafanya kazi kutokana na wimbo husika ulivyo. Zamani Diamond alikuwa anaimba kwa mfano Nitarejea. Kama mtoto akinililia, Adam Juma akaiscript pale story nzima.
Unaona?
Unaona kabisa Mondi anaenda town, anafanyeje, mwanamke kamwacha anaenda kuchota maji kwenye kisima, yani bush.
Yeah.
Unajua kutokana hata na wimbo wenyewe director anapata picture kwamba video sound hivi, video ionekane hivi, umeona?
Yeah.
Sasa Diamond ametoa Komasava. Director na story nzima ya wimbo ni nini? Director anakuja kuanzia pale pale, au sio? Kwa sometimes pia wakati watu wanakuwa wanaangalia madirector kwa jicho la kwamba wanatoa tu picha kali na nini, sio story nzuri.
Yeah. Yeah.
Anaweza kawa director pia ana point ya kujitetea kwamba pia kutokana na ngoma ambayo
Na ngoma ilivyokuja labda na msanii mwenyewe alitaka jebe
hakuna matata ya Mario, hakuna matata. Kwa hiyo kitachotakiwa kionekane pale ni kwamba hakuna shaka yoyote, watu wamependeza, wako kwenye ngoma kali, dinga ni kali, yani kila kitu kiko vizuri.
ta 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 ta, watu wamependeza na
Mimi nadhani ni kwamba tu kutokana na time industry inavyoenda, ndio maana product ambazo tunazishuhudia pia ni kutokana na muda wenyewe sasa hivi uliopo.
yeah man. Yeah.
Watu hawataki kuumiza sana vichwa.
Yeah, sure.
Watu wanataka tu waone kitu kikali, kina flow, mambo yaende.
Yeah. Yeah. Ile post ilimtaja Adam Juma bwana, moja kati ya directors ambao walifanya video zenye storyline kali.
Kali. Kali.
Ukiangalia video ya Diamond na yule nani Linex, sio umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Linex alikuwa na demu wake wakati fulani, lakini umri ukaenda, yule demu akaja kuolewa na nani?
Na Diamond, yeah.
Na Diamond. Sasa nakuja kumtafuta demu wake anamkuta yuko na nani? Yuko na mwanae.
Na Mondi.
Sio umeelewa vizuri.
Yeah, yeah.
So ni kati za video ambazo zilikuwa zinazungumziwa. All in all, tumepoteza jembe, au sio bwana?
Yeah, lakini kitu cha hichi kitu mwanangu mimi kinaniumiza kichwa sana kwamba mwaka huu 2024 ukoje?
Cha mwisho. Yeah.
Tunasikia vifo kila kukicha, lakini zaidi na zaidi vifo hadi vya watu mashuhuri, watu maarufu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa mfano kwa mwaka huu tu watu waliofariki Ndio hivyo, tukianza na Joff Master, aje amekuja Mzee Lowassa, kafariki Mzee Mwinyi, kafariki Gardner Jabash, kafariki Zuchi Zuchero, kafariki pia Alfani.
Yeah. Noma sana.
Yaani ni misiba ambayo kwenye tasnia ya habari unakutana nayo.
Yeah.
Mbali na hivi misiba mingine ambayo inatokea. Lakini pia tunashuhudia mafuriko hapa na pale, tumesikia pia kuna kimbunga Hidaya.
Kimbunga Hidaya kina Hidaya anasumbua sana.
Sasa na tamtafuta Gego Master.
Yeah.
Hip hop philosopher.
Itakuwa noma sana.
Alafu ni scientist MC.
Yeah.
Mwanetu pia huwa na utaalamu wa numbers.
Tuambie mwaka 2024 unamaanisha nini?
Kwa sababu mwaka 2023 alikuwa anauita Return of Gods, kwa maana ya kwamba wale wabobezi wa vitu fulani, kwamba tunashuhudia kwamba Sugu ka introduce Bongo Flava Hana's concert, yani aliwarudisha Wakongwe.
Yeah, okay. Wanarudi. Yeah.
Wakongwe walikuwa wafanyi show zao, lakini kupitia Sugu kama Return of Gods kwa mwaka 2023, mwaka husika ukaleta ile kitu pia Dully Sykes ana perform, TID mpaka juzi AY ka perform.
Yeah, man. Yeah.
Ni kitu ambacho kilitokea kwa sababu mwaka wenyewe ni Return of Gods.
Return of Gods. Na hapo hapo hata ile Professor J kurecover kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea.
Yeah. Yeah, kurecover pia ile.
So akaizungumza pia amereturn pia.
Ni Return of God. Sasa 2024 tunashuhudia misiba mingi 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 kila kukicha.
Yeah.
What's poppin' maniga? Gego Master, hebu uje utuambie pia, uiweke hiyo clear hapo, nini ambacho kinaendelea.
Kuhusiana na namba. Hii inatakiwa uifanyie kazi tumpate atuambie.
Itakuwa poa sana. Yeah man. Yes.
So bwana, it is what it is. Tuko na Mama Sabrina, eh?
Yeah, tuko na Sabrina Fashion.
Yeah.
Wanetu ambao wanapatikana pale mtaa Kaluta Mwanza Town. Ukifika pale unapata bidhaa zote za kisasa kabisa ambazo zinaweza zikahusika kwa namna moja ama nyingine kuiremba maskani yako.
For sure.
Aidha ni ofisi, nyumbani, ghetto, sebuleni.
Yeah. Yeah.
Vitu viko mob sana, vitu viko vizuri, alafu bei yenyewe pia ni bei nafuu kabisa kwako wewe mkazi wa Mwanza na viunga vyake.
Ya usiwe.
Hadi mikoani pia wanafanya delivery nasikia siku hizi.
Unyama sana yani.
Yeah.
Okay. Bwana, haina noma, hii hapa ni trending chapter na tumerudi, au sio?
Yeah.
Yes, tumerudi tena na mjini. Mama Sabrina ameturejesha, au sio? So tarajia kupata story kibao tu ambazo zimetrendi, zikitolewa uchambuzi wa hapa na pale. Niko na my brother Mau Sharp Rasta, au sio bwana?
Oh yeah.
Wanaweza pia kukuchekecha kwenye vyanzo vyako.
Yeah, of course, sana sana Instagram, Maushap Rasta_255, ndio pale tupige story nyingi sana.
Yeah. Yeah man. Au vipi?
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Allen Sniper. Hii hapa ni trending chapter mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera tuko na MD6 kupitia Instagram, tuko pia na Comic Cliff. Unaweza pia ukawachekesha kwenye mitandao yao, au sio bwana?
Yeah.
Hii hapa ni VOT Media, lakini pia tuna VOT Studio hapa. Kila huduma yote ambayo inahusisha na studio, ma graphics, manini, tunapiga picha kali zote zinapatikana hapa. See you next time. We out.
Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.